Mkutano wa NATO umeanza huko nchini Marekani katika jiji la Washington, ambapo nchi wanachama wanakutana hapa kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ambayo yanahusu mambo muhimu ya kuendeleza muungano huo. Siku ya Jumanne, Rais wa Marekani Joe Biden alibainisha kuwa washirika wa NATO wanaungana nyuma ya taifa la Ukraine kutoa zana za kivita na mifumo ya ulinzi wa anga katika miezi ijayo ili kusaidia kuzuia mashambulizi ya taifa la Urusi yanayofanyika katika taifa la Ukraine. Katika taarifa yake alisema, mchango wa sasa ni mchango wa kihistoria wa vifaa vya ulinzi wa anga kwa Ukraine, ambapo inaelezwa kuwa michango ambayo itatolewa ya vifaa hivyo vitatoka katika taifa la Ujerumani, Italia, Uholanzi, Romania pamoja na Marekani. Biden alibainisha hayo wakati wa sherehe za kuadhimisha miaka 75 ya NATO na kuanza kwa mkutano wa siku tatu wa muungano huo ambao unafanyika huko nchini Marekani. Inaelezwa kuwa katika miezi ijayo itashuhudiwa Marekani na washirika wake wa NATO wakituma katika taifa la Ukraine wakufunzi ambao watasaidia kutoa mafunzo ya ziada ya ulinzi wa anga. Rais Joe Biden pia alirejelea tangazo la awali la Marekani kwamba itasitisha mauzo ya mamia ya silaha za ulinzi wa anga kwa washirika wengine na washirika wake, na badala yake itaelekeza silaha hizo katika taifa la Ukraine ili kuweza kuendelea kukabiliana na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za taifa la Urusi na makombora ya masafa marefu. Biden amesisitiza kuwa Urusi inashindwa katika kile alichoita kuwa vita vyake vya uchaguzi dhidi ya Ukraine, akisema kuwa katika kipindi cha miaka miwili ambayo imekuwa ikiendeleza mzozo huo imekabiliwa na hasara kubwa katika vita hiyo. Amesema zaidi ya wanajeshi 350,000 wa taifa la Urusi waliuawa na kujeruhiwa, huku akieleza kuwa raia wengine wa taifa la Urusi takribani milioni 1 wamekimbia nchi hiyo kwa sababu hawaoni tena mustakabali wa taifa la Urusi, aliongeza katika taarifa yake. Akizungumza mbele ya Rais Joe Biden, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alisema ushindi wa taifa la Urusi nchini Ukraine utahatarisha, kwani utawatia moyo washirika wakuu wa kimataifa wa taifa la Urusi na kusababisha changamoto kubwa ya usalama wa kimataifa. Amesema ikiwa Urusi itashinda nchini Ukraine itakuwa na hatari kubwa na hatuwezi kuruhusu hilo litokee, alisema katika taarifa yake. Alisema ushindi wa Urusi katika vita vya taifa la Ukraine si tu kwamba itamtia moyo Rais Vladimir Putin, pia itawatia moyo viongozi wengine wa kiimla nchini Irani, Korea Kaskazini na katika taifa la China, ambao wote wanaunga mkono vita vya Urusi nchini Ukraine na wote wanataka NATO kushindwa. Ameashiria kuwa matokeo ya ushindi wa Ukraine katika vita vinavyoendelea dhidi ya Urusi yataunda usalama wa ulimwengu kwa miongo kadhaa ijayo, huku akisisitiza kuwa wakati wa kupigania uhuru na demokrasia ni sasa. Na